Mtazamaji wa TBC1, karibu katika kipindi cha Nane Nane, na hapa tupo katika viwanja vya John Mwakangale na tumebisha hodi hapa PSSSF kwa ajili ya kufahamu mengi kutoka kwao na kwa nini pia wapo katika viwanja hivi vya John Mwakangale. Na kwa kuanza basi tutakwenda kufahamu mafanikio ya mfuko wa PSSSF ambao wanakuambia PSSSF leo, kesho, pamoja. Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji, naitwa James Mloe, ni meneja uhusiano na elimu kwa umma kutoka mfuko wa hifadhi ya jamii kwa watumishi wa umma PSSSF. Tupo kwenye maonyesho ya Nane Nane mwaka 2022 kwenye viwanja vya John Mwakangale jijini Mbeya. Tukiwa tunashiriki maonyesho haya, lengo kuu likiwa ni kusogeza huduma zetu karibu na wadau wetu mbalimbali ambao wanapata huduma kutoka kwenye mfuko. Ndugu mtangazaji, unaweza ukaungana na mimi kuwa kila binadamu ni mdau wa kilimo kwa sababu bila kilimo nadhani unaweza ukajua maisha yetu yangeweza kuweje. Kwa sisi PSSSF kama taasisi pia ni wadau wakubwa wa kilimo. Tutaelezea baadaye hapo kidogo kwa nini tunasema ni wadau wakubwa wa kilimo. Lakini kwa kifupi labda nielezee kidogo hali ya mfuko wetu kwa sasa, kwa sababu wadau pia wanahitaji confidence ya kujua mfuko wao ukoje na siku watakapostaafu mambo yao yatakuwaje. Labda nizungumzie kitu kimoja kwamba mfuko wa PSSSF kwa sasa tunaongelea kwamba ni miongoni mwa taasisi kubwa kabisa yenye thamani kubwa, kwa maana ya thamani ya mfuko tunaongelea trilioni 8.4 ndio thamani ya mfuko kwa sasa. Labda hiyo thamani, labda nitoe shukrani pia kwa upande wa serikali ya awamu ya sita ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutambua deni la michango ya wanachama kabla ya mwaka 1999 maarufu kama pre-99 liabilities kwa watumishi wa serikali kuu ambao walikuwa wachangii kokote wakaanza kukatwa mwaka 99 Julai. Kwa hiyo kuna michango ya kabla ya Julai 99, mfuko umekuwa ukilipa wanachama na kutengeneza deni kubwa, ambapo sasa serikali ya awamu ya sita imelitambua deni hilo linalofikia zaidi ya trilioni 4, lakini serikali imetoa hati fungani isiyo taslimu ya zaidi ya trilioni 2 chini ya serikali ya awamu ya sita ambayo imewezesha hali ya mfuko kuweza kuwa nzuri sana na kufikia thamani ya trilioni 8.4. Na ninavyozungumza sasa na ninazungumza kwa ufahari kabisa kwamba mfuko sasa unalipa mafao watumishi waliostaafu mwezi Juni mwaka huu. Yaani mwezi Juni ni mwezi wa saba na mwezi wa nyuma yake. Kwa hiyo waliostaafu mwezi Juni, kwa sababu kiutaratibu michango yao tunapokea mwezi unaofuatia ambao ni mwezi wa saba, kwa hiyo sasa hivi mwezi wa nane hao ndio tunaowalipa mafao. Kwa hiyo tunajisikia fahari kwamba tunalipa mafao sasa hivi kwa wakati kabisa, na wastaafu wetu wanaendelea kufurahia mafao yao kama kawaida. Lakini pia naweza nizungumzie jambo moja kwamba mfuko mpaka sasa una wastaafu zaidi ya 160,000 wanaopokea pensheni kila mwezi na zaidi ya bilioni 60 kila mwezi mfuko umekuwa unalipa wastaafu bila kukosa kila tarehe 25. Hatujawahi kuchelewa na wastaafu wetu wamekuwa mashuhuda kila wakati kwamba kila tarehe 25 kila mstaafu anapokea pensheni yake, ambapo kila mwezi zaidi ya bilioni 60 mfuko umekuwa unalipa kwa wastaafu wetu.
Kwa majina naitwa Eugene Molel, ni afisa matekelezo wa mfuko wa PSSSF. Shughuli za mfuko ni shughuli ziko nne. La kwanza ni kuandikisha wanachama, la pili ni kukusanya michango. Jukumu la tatu la mfuko ni kuwekeza ile michango ili tuweze kufanya jukumu la nne ambalo ni kulipa mafao. Sasa kwenye shughuli ya kwanza ya mfuko ya kuandikisha wanachama, mfuko unaandikisha wanachama wote ambao ni watumishi wa umma pamoja na makampuni ambayo serikali au taasisi za serikali zinamiliki asilimia 30 au zaidi ya hisa za kwenye kampuni hizo. Jukumu la kwanza tunalifanya sisi kama nilivyosema ni tunafika kwa waajiri, tunaandikisha wale wanachama wote walioajiriwa. La pili baada ya kuwaandikisha wale wanachama tunahakikisha kwamba ile michango ya wale wanachama imefika kwenye mfuko. Pamoja na kufika tunahakikisha kwamba ile michango imeingizwa ili mwanachama pale anapohitaji kuona au kupata taarifa za michango yake anaweza kuona taarifa hizi zikiwa ziko kamili.
Haya, baada ya kumsikiliza Eugene akitupatia shughuli za mfuko, na sasa tukafahamu ile huduma kwa mteja.
Asante ndugu mtangazaji, naitwa Amina Mwipagi Omari, ni afisa huduma kwa wateja PSSSF. Huduma zinazopatikana sehemu ya huduma kwa wateja ni pamoja na uhakiki wa wanachama, ambapo kwa upande wa uhakiki tunahakiki wastaafu ambao wameshastaafu kwa umri, Au ambao wamestaafu kwa miaka 55. Katika uhakiki kwa sasa hivi mfuko una hakiki kwa kutumia kifaa kinaitwa biometric. Mwanachama anakuja akiwa na namba ya NIDA, kwa hiyo tunafanya uhakiki kwa kutumia vidole vyake vya vidole vyote 10 vya mikono yake. Baada ya hapo tunaweza tukamruhusu mwanachama. Kwa nini PSSF inafanya uhakiki kwa kutumia biometric? Hii itatusaidia mbeleni kumhakiki mwanachama bila document yoyote, kwamba tutaweza tu kuingia kwenye system na kuona kwamba huyu mwanachama bado yuko hai na kuendelea na uhakiki wake. Pia huduma kwa wateja, tunahudumia wanachama ambao wamestaafu na ambao hawajastaafu na ambao wanatarajia kustaafu. Kuna wanachama ambao hawajastaafu wanakuja kwa ajili ya kuangalia michango yao. Kwa hiyo wanapokuja pale tunawatolea statement za michango kwa ajili ya kuangalia mwajiri analeta kiasi gani, na kama kuna shida basi mwanachama tunaweza tukaongea naye namna ya kutatua tatizo lake. Lakini pia kwa PSSF saizi imetoa huduma ya PSSF Kiganjani. Kwa hiyo anapokuja tunamhudumia, tunamshauri pia mwanachama ambaye ana simu janja aingie Play Store, atapakua application ya PSSF Kiganjani. Baada ya hapo atafanya kujisajili. Anapomaliza kujisajili, ana uwezo sasa wa kuangalia michango yake kupitia PSSF Kiganjani kwenye simu yake mwenyewe.
Kwa jina naitwa Baltazari Mugori Mahe. Mimi ni afisa mafao mwandamizi. Kitengo chetu ni kitengo cha mafao, ofisi ya Nyanda za Juu Kusini, mkoa wa Mbeya.
Shughuli gani hasa unakuwa unazifanya, na hapa katika maonyesho ya Nane Nane kuna kitu gani ambacho pengine mstaafu ama wananchi wakifika watapata kukifahamu?
Shughuli yetu kama nilivyokwisha kusema hapo awali ni ulipaji wa mafao, na labda ningependa kuelezea aina za mafao ambazo tunazilipa. Sisi kama mfuko wa pensheni wa PSSF tunalipa mafao makuu ya aina mbili. Tunalipa mafao ya muda mrefu na tunalipa pia mafao ya muda mfupi. Mafao ya muda mrefu ni pamoja na mafao ya kustaafu. Kwa yule mwanachama wetu ambaye ameshafikisha umri wa miaka 55, yeye anaruhusiwa kustaafu kwa hiari, na kwa yule mwanachama wetu ambaye amefikisha umri wa miaka 60, yeye anatakiwa kustaafu kwa lazima. Kwa hiyo hayo ndio mafao, hilo ndio fao kubwa la kustaafu ambalo tunalitoa. Lakini pia tuna fao la aina ya pili kwa maana ya fao la kifo. Kwa yule mwanachama wetu ambaye amefariki kwa bahati mbaya, lakini pia hakuweza kufikisha umri wa miaka 55, huyu tunamlipa pia hilo fao la muda mrefu kwa maana ya fao la kifo. Lakini pia tuna fao la aina ya tatu, tunaita ni fao la wategemezi. Kwa yule mwanachama wetu ambaye amefariki kwa bahati mbaya lakini ameacha wategemezi, hawa wategemezi tunawalipa hilo fao la muda mrefu kama nilivyokwisha sema hapo awali kwamba ni fao la kifo kwa wategemezi. Tuna fao linaitwa unemployment benefit au fao la kukosa ajira. Kwa yule mwanachama wetu ambaye ameachishwa kazi au ameacha kazi kwa sababu mbalimbali, basi huyu mwanachama wakati akiwa anaendelea kutafuta ajira tunamlipa fao linaitwa unemployment benefit au fao la kukosa ajira. Fao hili lengo lake ni kumpa pesa ya kujikimu katika kipindi kile ambacho anakuwa anaendelea kutafuta kazi ili aweze kuendelea kuchangia.
Sasa PSSF mpaka tunapozungumza sasa ina uwekezaji unaofikia thamani ya trilioni 7.8 katika maeneo mbalimbali tunayowekeza, lakini leo mahususi kwa ajili ya sherehe za wakulima Nane Nane, ningependa nijikite kwenye uwekezaji kwenye maeneo ya viwanda. PSSF katika kusapoti au kuungana na serikali katika jitihada ya kunyanyua kilimo Tanzania, kuna maeneo kadhaa ambayo PSSF imewekeza, na maeneo hayo ambayo ningeomba kuyaongelea leo ni yale tayari ambayo yameanza kuleta bidhaa sokoni. Unaweza ukashuhudia hapa ndugu mtangazaji, kuna bidhaa bora kabisa ya tangawizi kutoka kiwanda cha Mamba Miamba kilichopo Same mkoani Kilimanjaro. Bidhaa hii ni matokeo ya uwekezaji wa PSSF ambayo imewekeza katika mitambo ya kisasa ya uzalishaji na wa tangawizi.
Jambo ambalo limesaidia wakulima na kuhamasisha wakulima kuweza kufanya kilimo zaidi, kwa sababu soko la tangawizi sasa hivi kwenye maeneo yale na mikoa ya jirani limekuwa linapatikana kupitia kiwanda cha Mamba Miamba baada ya uwekezaji wa PSSF. Tumewekeza kwenye machinjio ya kisasa yaliyopo Nguru Hills, Mvomero mkoani Morogoro, ambapo tumefunga mitambo ya kisasa kabisa kwa ajili ya machinjio ya ng'ombe, mbuzi, kondoo. Machinjio yale na mitambo ile inawezesha kutoa nyama yenye ubora kwenda kwenye masoko yoyote ya kimataifa duniani. Mwisho kabisa tuzungumzie kiwanda cha bidhaa za ngozi Kilimanjaro International Leather Industry kilichopo mkoani Kilimanjaro. Ni kiwanda kikubwa ambacho kina malengo ya uzalishaji ya namna mbili: kuzalisha bidhaa za ngozi kama viatu, mikanda, mabegi na mikoba, lakini eneo kubwa zaidi ni kufanya uchakataji wa ngozi za wanyama mbalimbali ili ziweze kutumika kuzalisha bidhaa mbalimbali. Kwa pale pia mfuko umewekeza vya kutosha ili kuhakikisha sasa bidhaa ya ngozi ambayo imekuwa ikionekana kama haina thamani, sasa wafugaji wataanza pia kupata kipato kwenye bidhaa za ngozi baada ya kiwanda kile kuanza kufanya kazi. Kwa leo nimezungumzia viwanda vitatu na ni maeneo muhimu ambayo yana linki ya moja kwa moja na wakulima pamoja na wafugaji.
Mtazamaji wa TBC1, hayo ni ya PSSF ambao nakwambia leo kesho pamoja. Endelea kutazama vipindi vya Nane Nane kutoka hapa katika viwanja vya John Mwakangale.